Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka, sura ya 6 aya 27 hadi 38. Yesu aliwaambia wafuasi wake, nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi. Akupigae shavu moja mgeuzie la pili, naye akunyang'anyaye joo yako usimzuilie na kanzu. Mpe kila akuombaye, na kunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Nanyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili warudishiwe vile vile. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, upendo unadai gharama. Katika somo la Injili tuliosikia hivi punde, tumesikia juu ya maisha ya mwanadamu akihusianisha na upendo kwa mwanadamu mwenzake. Upendo wa kumpenda adui bila kuleta kisasi au mafarakano. Upendo unadai gharama, unadai kujishusha. Kristo anatutaka ndani ya upendo tumuone mwenzetu kama ni baraka. Hata yule kwa macho ya kibinadamu tunamuona ni adui, bado yatupasa tumuone kuwa ni rafiki. Hiyo ndiyo gharama inayotupasa kuitoa. Upendo wa kuwajali wengine bila kuangalia tutarudishiwa nini au tutapata nini. Ndani ya upendo pia tutatambua hadhi, tutatambua utu, tutatambua pia ukuu wa kila mwanadamu. Wapendwa, tuwe tayari wakati wowote na mazingira yoyote tutoe upendo usio na kikomo, hata kama utadai gharama ya kujishusha na kuthamini hadhi na utu wa mwingine. Tafakari hii ya neno la Mungu imeletwa kwenu na mimi Padre Fulko Sigifridi Kapinga wa Jimbo Katoliki la Lindi, kutoka Parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Paroko Rondo. Tumsifu Yesu Kristo.